Bwana Msiri na Wana, tunaendeleza makamuzi au vipi bwana? Wewe kama unafanya chochote ambacho kina impact kwenye jamii yako, hapa ndo mahala pake. Ah, engineer! Bwana engineer, watu wamekumisi engineer.
Ah.
Watu wamekumisi sana.
Ah.
Engineer, watu wamekumisi sana.
Acha mambo yako.
Eh bwana, unapatwa angani sasa hivi engineer.
Hamna lolote.
Ah, engineer tugawane bwana. Bwana, kabla ya yote ndugu yangu, jana mvua imepiga sana.
Hamna lolote. Mimi nimekuangalia tu.
Wallahi nikasema
Nimeacha kiti cha mkurugenzi wa Msiri na Wana ukanizalilisha.
mvua, yani asubuhi mvua imepiga sio poa. Na nikasema
Mi nauliza jamani, hii sehemu ni ya mkurugenzi wa Msiri na Wana.
nikiwahi tu nikasema yani cha kwanza nikianza tu nikasema tunaona mimi nilikutext, lakini no, mimi si nilikutext, nikakwambia ni lini, ukasema siku fulani.
Kila nikiuliza hajafika. Hamna, hakuna kitu kama hicho.
Nikamwambia sawa, jana mvua imepiga sio poa.
Ulikuja hukusema kama hauji.
I'm sorry.
Hiyo haisaidii.
Sawa.
Tukio lishafanyika na kiti chako kilibaki empty.
Haina shida. Haina shida. Naomba radhi kwa jana na mvua ilivyotokea na changamoto za hapa na pale.
Okay.
Basi inshallah. Niambie engineer, Nairobi wanasemaje?
Niko poa. Nilikuwa Mombasa, kaunti ya Kwale.
Mombasa. Hatari hiyo.
Yeah.
Karibu bwana, tunaendelea na tulipoishia.
Asante sana.
Au sio?
Leo hatuna pisi hapa.
Pisi bwana ana matatizo ya kiafya kidogo.
Oh, atapona tu.
Atapona Kwa uwezo wa Mungu.
Yeah. Kabisa.
Tuliishia wapi?
Tulikuwa tunazungumzia habari ya masoko au mchakato wa kuanzisha biashara. Lakini tulianza na swala la masoko na tulisema kwamba ili mtu aweze kuanzisha biashara lazima ajiulize bidhaa alionayo, nani anaihitaji, na maana yake ni kwamba unatatua tatizo gani, wateja ambao unataka wauzie wako wapi na ni wangapi, lazima ufahamu nguvu yao ya manunuzi ikoje. Lakini pia kuna mwingine anauza bidhaa kama ya kwako, maana yake unatakiwa ujue mshindani wako. Lakini pia tukasema ukishamjua huyo mshindani wako lazima ujiulize maswali kwamba yeye anauza kiasi gani bidhaa kama ya kwako, ubora wa bidhaa yake na bidhaa yako vikoje, lakini anatumia muundo gani wa kibiashara, kwa sababu tulisema kuna business to consumer, tuna business to business, business to business to consumer, business to government na mifumo kama hiyo, kwamba biashara kwa mlaji wa mwisho, biashara kwa biashara, yani wewe unafanya biashara unamuuzia mfanya biashara, mfanya biashara anamuuzia wa mwisho. Kwa hiyo tulitazama mambo hayo na tukaangalia kwamba usipokuwa na ujuzi wa masoko hauwezi ukafika mbali. Na kwenye mambo ya masoko tuliangalia mgawanyiko wa masoko, kwamba soko limegawanyika kwenye makundi matatu. Tuliangalia kuhusu TAM, SAM na SOM. Sasa kwa wale ambao hawakuwepo hatuwezi kurudia. Tulisema TAM ni soko jumla ambalo mara nyingi tunaangalia globally, lakini SAM ni soko lile ambalo unaangalia labda kwenye nchi yako, lakini SOM tukasema ni soko lile ambalo unaweza ukalipata, na tulieleza kwa undani zaidi kuhusu mambo hayo. Labda watu wanaweza wakaingia kwenye YouTube ya Msiri na Wana wakaona, na uliweka title nzuri tu japokuwa bado tu watu wanatoka mapovu bado watu hawaamini kwamba mambo tunayoyasema yanasaidia.
Wakaona.
Wao wanasema hayo ni ya vitabuni tu, lakini uzuri YouTube haifi kesho.
Ya vitabuni. Itafikia time.
Ipo siku watakapokuwa wakafikia huku, watajikuta wanayahitaji mambo haya.
Kwa muda.
Na sisi tunatoa elimu ya biashara kwa sababu hakuna biashara ndogo. Siku zote ni huwa ninasema kuna akili ndogo inayofanya biashara, lakini hakuna biashara ndogo. Wewe unauza mchicha, wewe unauza mandazi, ukiwa na ufahamu mkubwa hautauza kama watu wengine. Kwa hiyo siwezi kutoa elimu ya kwa kutumia mifumo ambao sio ya kibiashara ambayo itakufanya ukue kwa sababu tuwe hauelewi.
For sure.
Na jitahidi kutumia lugha ya kawaida ya kuhakikisha yeyote anayehitaji kuelewa. Nimefuatwa na watu wengi Msiri, wengi sana wanahitaji msaada, biashara zao zimekwama.
Acha.
Wakagundua kwamba kumbe sasa hawajui kwamba mimi mwenyewe hivi ninavyowafundisha ndio ninavyovitumia kufanya uchambuzi wa kuhakikisha kujua huyu mtu amekwama wapi. Kwa hiyo mimi natoa sayansi ambayo kusema ukweli mimi nimejitanabaisha kama coach and mentor and consultant. Lakini kuna haya ambayo mimi nayasema hapa, mtu mwingine asemi mpaka ulipe.
Sasa mimi niko juu ya hapo kidogo, ndio maana silipishi. Lakini kusema kweli hakuna anayekufundisha vitu hivi bure. Lazima ulipe. Kwa sababu hii ni elimu ambayo huipati hivi hivi.
Kabisa.
Lakini kwa sababu lengo ni kuwasaidia wana
Wana wananufaika yani.
yeah. Kwa hiyo tulisema pia ujuzi wa masoko, ile ilikuwa ni pointi ya kwanza ya soko, kulijua soko, na tulisema kwamba Kariakoo sio soko, Kariakoo ni sokoni. Tukasema soko ni wale watu ambao wanahitaji bidhaa zako, inaweza kawa ni watu au taasisi au serikali.
Wanahitaji bidhaa.
Lakini pia sasa jambo lingine ambalo tulikuwa ulifahamu katika mambo ya masoko ni kutumia mbinu za kuuza na kutangaza bidhaa zako. Kitu ambacho watu wafanyabiashara wengi hawafahamu ni kwamba kuna msemo huwa tunausema nadhani nchi yetu kwamba biashara ni matangazo. Nakumbuka eh?
Yeah.
Sasa ukisikia marketing, yale yote niliyofundisha Jumapili ile iliyopita ukitoa hii ambayo sikuwepo, yote yako kwenye upande wa marketing, na mambo yote yanayoendelea kuyaongea yako kwenye swala la marketing.
Yeah.
Kwa hiyo kutumia mbinu za kuuza na kutangaza bidhaa ni sehemu ya sasa hii wanaita advertisement. Kwa hiyo advertisement ni sehemu ya marketing, lakini sio marketing kwa ujumla.
Sure.
Sasa kwenye biashara ni lazima,
Ndio.
ni
Lazima, sio ombi.
sio ombi, lazima utangaze,
Sikiliza.
lazima utangaze.
Sikiza maneno lazima, lazima.
Watu wanajuaje sasa unauza nini? Concept ya kutokutangaza biashara imetoka kwenye biashara tunavyozianza. Kwa mfano, mtu ameamua kuuza mandazi, chapati, mgahawa. Kwa sababu biashara ile ameiweka sehemu, anaona hamna haja ya kutangaza, so watu wanaona wanapita. Sina neno.
Ndio.
Lakini mtu anaweza kapita hapo, mmenyamaza, tumekaa hivi, alafu mtu mwingine amekaa pembeni yako, mnauza mfano juice. Wewe umekaa tu hivi unapita. Alafu mwingine anasema karibu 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 juice ya miwa, na wewe unauza juice ya miwa. Lakini unasema karibu juice ya miwa, kuna karafuu, kuna sina nini. Unanielewa?
Yeah.
Sasa kile kitendo cha kusema vile unamvuta huyo mtu mwingine asiende, kama atawaza kuhusu juice, hata kuja kwako atasema iye, kwa sababu hawezi kusema hauna hii ya huyu aliyenyamaza na karafuu.
Karafuu tena kwanza. Yeah, tabia yenye karafuu.
Hawezi kufanya hivyo.
Kwa hiyo nyamaza unaonekana huna karafuu.
Hauna kitu, alafu unakuwa unaonesha kwamba bidhaa yako ni mbovu. Inaonyesha bidhaa yako ni nini?
Ni mbovu.
Ni mbovu.
Yeah.
Unaona? Kwa sababu ingekuwa sio mbovu singenyamaza.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kutangaza bidhaa, hata kama unafanya biashara ambayo umekaa tu, lazima ufanyeje? Utangaze.
Tangaze.
Hata kama umetegemea wateja ambao wanapita, tunasema walk in or walk by. Watu ambao wanatembea tu wanapita, lazima utangaze.
Sure.
Ni kama machinga. Unajua neno machinga limetokana, watu wanasema ni machinga, wameitoa kutoka kwenye matching guy.
Hebu rudia tena.
Machinga inaitwa matching guy.
Matching guy. Ikiwa na maana
Mtu anayetembea, matching guy.
matching.
Ndio akasema machinga. Unanielewa bwana?
Twantwala.
Yes. Sasa machinga, tuseme matching guy.
A matching guy.
Yule yeye ndo anakuwa ni kifaa cha kufanyia biashara, cha matangazo. Maana kanapita mwingine anaongezaga kaspika. Oya, inapita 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 za leo leo za leo leo za leo, nani anapenda kusema ananja.
Leo.
Yeah. Kwa hiyo mtu mwanadamu anapenda kusikia kitu cha ziada kwenye bidhaa yako. Sio swala kwamba anaona. Mwanadamu anaathiriwa na saikolojia. Inaitwa purchase psychology. Purchase psychology ya mteja inasema kabla mtu hajanunua kitu, mara nyingi huwa anapata shida. Akishapata shida, either atafanya research. Research yenyewe anauliza watu, wewe mwanangu, hii bidhaa unaweza kuipata wapi? Hapo ndo inakuja kitu kinaitwa nini? Word of mouth. Kwamba kama anamuuliza mtu ambaye alishawahi kupata hiyo bidhaa na yule jamaa alifurahia bidhaa yako, atamwambia kuna mshikaji.
Nenda kwa Kabenda bwana, anayo hiyo.
Utapata kila kitu.
Anayo fulani la achana.
Unaona? Sasa usipomwambia mteja, manake hatajua wewe uko wapi. Na sio kujua tu, akishajua kwamba bidhaa yako iko wapi, anaanza kujiuliza, kwani hakuna mtu mwingine mwenye bei ndogo kuliko huyu? Kwa hiyo mara nyingi marketing Lengo lake ni kufanya manipulation ya mnunuzi. Yaani kama kumhadaa fulani hivi. Na tunapofanya marketing hatufanyi marketing ya bidhaa. Nauza sabuni, nauza sabuni, au nauza juice, nauza juice. Huwa tunauza matokeo. Tunauza suluhu, solutions. Hatuuzi sabuni. Yaani mtu unakuta sabuni ni nyingi, juice ni nyingi. Kwa unapofanya marketing, hutakiwi kufanya marketing kwa kutaja bidhaa yako. Unatakiwa utaje bidhaa yako inafanya nini. Ni tamu, inatoa mapovu, inatoa uchafu, haiwashi. Hivyo ndio unavyovizungumza. Sio eti nauza sabuni, nauza sabuni. Sasa kwa nini mtatumia sabuni yako na sio ya mwingine? Sio, unaelewa? Kwa hiyo swala la kutangaza bidhaa au huduma ni la msingi, ili watu wajue una bidhaa gani, ina uwezo gani, au una huduma gani na inawasaidia nini. Kwa sababu watu jana kwenye event nilikuwa nafundisha, nimefundisha vitu vingi sana. Kwa wale waliokosa pole, lakini naamini tulifanya shooting videos zikitoka tutaweka kwenye channel yetu, wanaweza wakasikiliza.
Sawa.
Lakini nilikuwa nazungumza kwamba watu hawahitaji bidhaa. Watu wanahitaji bidhaa ili watimize utoshelevu wao, wapate utoshelevu wao.
Wow.
Kwa hiyo unapokuwa unatangaza bidhaa, usitangaze si bei, si nzuri, tangaza hiyo bidhaa inafanya nini, inaziba gepu gani, inatatua tatizo gani kwa mtu husika. Na ndio maana mwanzo nimetangulia kufundisha siku ile session iliyopita ya masoko kwamba lazima ufanye kitu kinaitwa nini? Competitive analysis. Bahati nzuri nimeviweka kwenye kitabu changu kile cha Maisha Zaidi ya Chakula sehemu ya pili. Competitive analysis maana yake nini? Kwamba unafanya uchambuzi yakinifu dhidi ya bidhaa yako na mshindani wako. Kwa hiyo ukifanya hivyo utaweza kupata ni sehemu gani ambayo wewe unakuwa bora kuliko yule mwenzako. Kwa hiyo unapokuwa unatangaza ule utofauti kati ya bidhaa yako na mshindani wako, au kati ya huduma yako na mshindani wako. Kile kinachowatofautisha ndicho tunakiita business gap. Hiyo business gap ndio inakupa wewe ubora na inakupa upekee wa biashara yako, bidhaa yako au huduma yako. Kwa hiyo ili uweze kuuza bidhaa yako lazima uitangaze. Hauwezi ukafanya biashara bila kutangaza bidhaa. Lakini kutangaza bidhaa sio sehemu pekee ya kusema kwamba hiyo ni marketing. Hiyo tunaitaga wakati mwingine promotion, wakati mwingine advertisement, lakini ni zaidi ya kufanya promotion, kwa sababu lazima ujue kwanza unayemtangazia ni nani. Kwa hiyo marketing ina vitu vingi. Lazima ujue ni nani, yuko wapi, kama tulivyosema kipindi kilichopita, na ana nguvu gani ya manunuzi. Baada ya kupata taarifa hizo ndo unaanza sasa kujua umtangazie kwa staili gani.
Sure.
Lakini jambo lingine ni kutumia mitandao ya kijamii kwa matangazo unayoyatumia. Mitandao ya kijamii imetupa urahisi wa kutumia gharama ndogo na nafuu kuliko matangazo katika mainstream of media. Kwa mfano kupitia radio, TV, mabango. Ukiwa na biashara ndogo ni ngumu kutangaza kule. Lakini kwenye mitandao ya kijamii hata ukiwa na 2000
Wewe twende.
2500, $1, unaweza ukatangaza bidhaa zako. Utafikia watu wachache, lakini at least hao wachache huwezi kuwafikia kwa wewe kutembea, kwa sababu mitandao ya kijamii ina watu wengi sana ambao kuna namna ya kutumia. Ukiwapa wataalamu sasa wa mitandao ya kijamii wanaweza kukusaidia kutengeneza targeting ya watu ambao wanaweza kuhitaji bidhaa zako. Kwa hiyo ni muhimu kujenga social media zako ziwe branded. Huwa naangalia social media za wafanyabiashara wengi mpaka nasema sasa hawa kweli wanafahamu kinachotakiwa kufanyika, kwa sababu social media yako ndio inaonyesha how smart you are, ubora wako ukoje, inaonyesha are you a professional au a matching guy.
Yeah, sure. Machinga.
Ni sawa niliposema katika sessions zilizopita kwamba sio rahisi kampuni kufanya na mtu ambaye hayuko formal.
Hiyo naikubali. Hiyo ndio imekuja mpaka ikaja Msiri Na Wana Foundation.
Unakumbuka? Unaona?
Yeah, kuna mtu aliniambia sasa, wewe mwanangu, unajua zile idea kubwa, unataka kufanya hivi, unataka kufanya vile, unataka kufanya vile. Sasa akaniambia, chagua mawili, lazima uwe na kampuni au taasisi. Nikamwambia mwanangu, kampuni sitaki kufanya biashara na wanangu. Mimi nataka nikaisaidie jamii.
Umeona? Ikabidi ufungue nini?
Kwa hiyo nashukuru hata mkurugenzi wangu Chacha, Dr.
NGO.
Ayubu Lioba Chacha kaibless au vipi bwana?
Yeah.
Nikabidi na mimi niwe formal sasa, ni kwamba ile mifumo unaweza tengeneza mifumo afu ukae mbali na mfumo.
Nani atakupa hela?
Na mimi nikabidi nitengeneze.
Utabaki unachangiwa na ndugu zako na marafiki, lakini ukitaka taasisi iweze kukuunga mkono, hawawezi kukuunga mkono wakakupa hela hivi hivi tu.
Yeah, sure.
Hamna, lazima document iko wapi? Kwa sababu taasisi zinaendeshwa na mifumo.
Yeah, sure.
Kwa hiyo mkurugenzi hawezi kuchukua hela tu akakupa akaingiza kwenye akaunti yako ya Msiri, wanasema wewe umekula dili na Msiri.
Na msiri, yeah, sure.
Lakini anapoingiza kwenye hela kwenye Msiri na Wana Foundation, kwanza unatuma andiko,
Kabisa, proposal.
pili unatuma barua ya kuomba, tatu una sign.
Sana.
Kwa hiyo hizo document zinakuwa ni uthibitisho kwamba hii hela haijatoka kwenda kwa mfuko wa mtu. Sasa unapokuwa unatengeneza mitandao ya kijamii, lazima uiwekee branding nzuri, uwe na logo nzuri ya biashara, uwe na jina la biashara, usitumie jina lako. Kuna watu wanakosea, wanasema mimi nataka nianzishe jina la biashara, biashara yangu itaitwa, anaandika jina lake halafu anatengeneza logo. Sasa kuna watu wanachukia hilo jina, unajikuta huwezi ukawapata. Lakini pia jina la mtu kulimarket ni kazi. Yaani mpaka uwe unajiita Joyce, yani iwe kampuni ya Joyce. Joyce wako wengi mpaka liwe unique. Ai, kwa sababu kila mtu akiona Joyce anafikiri ni yule unaita.
Kini Msiri.
Yes, Msiri na Wana Foundation.
Yeah.
Unaona hiyo wana sio jina la mtu. Unani exactly.
Hata Msiri sio jina la mtu. Yaani wewe ndio utaamua kuliweka. Ni kitenzi na nomino.
Likishakuwa tu Msiri na Wana Foundation imegeuka. Kwa hiyo ni vizuri kutumia business name, na hakuna kitu kigumu kama kuchagua jina la biashara.
Yeah. Sure.
Jina la biashara kuna sayansi nyuma yake, kwa sababu linaongea.
Uh-uh.
Linapokuwa unique, linakuwa na upekee, linakupa mileage, linakupa mpenyo wa haraka wa kusikika kwenye masikio ya watu na kuonekana kuliko likiwa ni la kawaida. Kwa hiyo mitandao ya kijamii lazima ufanye branding. Yaani mtu akiingia kwenye social media yako, ile bio inatakiwa ifanye biashara.
Namuona mwenyewe.
Kwa mfano ukiingia kwenye bio yako, mtu akiingia anajua hii Msiri na Wana Foundation, inatakiwa mtu ajue inafanya nini.
Sure.
Ukiingia kwenye biography yangu lazima ujue mimi nafanya nini.
Nini?
Ukiingia kwenye biography ya taasisi zangu mimi zote karibia 4, zote zinaongea. Kampuni inafanya nini, NGO inafanya nini, mimi na NGO nina kampuni, sio unanielewa? Vyote ukiingia kwenye social media zangu vinaongea. Unanielewa? Kwa hiyo ni muhimu social media, yani vile ambavyo kibrand tu. Yani kwa mfano mimi nitaka kufanya kazi na mtu, nikiingia tu kwenye social media naweza hata nisimtafute. Nikishaona tu, kwa sababu najiuliza kama social media ya huyu jamaa iko hivi, sina uhakika ya quality, ubora, sina uhakika. Unaona? Kwa hiyo social media siku hizi hata watu wanaoomba kazi, wakati mwingine ukiomba kazi ukatuma CV, watu wanatumia social media ya zako, unavyovaa, unakotembelea, wanasema nature biashara yetu na huyu bwana atatuharibia biashara.
Unaangalia ya social media, ya sure. Watatuharibia, ya sure.
Sababu ukishaingia kwenye biashara, ni kweli una maisha yako, lakini lifestyle pia ina support
Wewe kupata connection zaidi ama kuaminika zaidi.
wewe kupata connection. Exactly.
Yeah.
Unavyovaa, unavyoongea, kichwani kichwa unavyokiweka, vyote hivyo vinazungumza wewe ni nani.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ni muhimu kutangaza kama nilivyosema, lakini kupitia social media uzibrand vizuri, lakini usifanye tu organic marketing. Organic maana yake umeposti tu na post tu, lakini kama kuna bidhaa ambayo ni nzuri na umeposti, kuna post moja imeanza kutengeneza engagement, mara nyingi engine za social media zinakushauri kwamba hii kitu imepata mvuto kwa watu wengi, kwa hiyo boost. Kwa hiyo unaweza ukalipia kidogo ili biashara yako iendelee kupata brand.
Okay.
Lakini kikubwa ni kujenga mahusiano na wateja. Sasa
Hapa ndo kipengele.
hapa Bwana Msiri kuna kazi kubwa sana tunatakiwa tufanye.
Customer care hapo, eh?
Nakwambia.
Juzi nimemwona mchungaji nani yule Mwamposa Alisema alienda sheli fulani hivi kutaka mafuta.
Ndio. Yeah.
Akasema hiyo sheli Mtanzania mwenzetu kawekeza, kaweka mabilion of money.
Yep.
Au vipi? Kawaajiri wa Tanzania wenzetu kusapoti ajira au vipi? Wale walioajiriwa sasa wanapiga story, yani gari liko pale hawana hata habari yani. Yaani kama dakika 5 hivi Mwamposa kwenye gari, alafu mtu akuuza oya eti wamepiga story wamesema unataka mafuta sasa nakuja kutaka mtoli hapa.
Jamaa amekaa kwenye pump.
Sheli.
Ukiwajibu hivyo vijana wakwambia jamaa anadharau, anajifanya anajua.
Angalau sasa unaona vitu kama vile yani ina maana customer care hawana.
Yeah.
Anyway, kwa sababu
Sasa tunaposema kujenga mahusiano na wateja, customer care ni kitu cha msingi sana. Niliwahi kutoa mfano, umeenda saluni. Kuna siku nilitaka kuanzisha biashara moja, sitahitaji watu wasiniibie, lakini inahusiana na mambo ya masaluni. Nikaandaa dondoo kwa sababu lazima ufanye marketing survey. Kwa nikatengeneza dondoo, maswali ya kwenye Google, nikasambaza. Sasa nilitaka kusikia kutoka kwa wanawake. Kwa nitengeneza maswali ambayo maswali yenyewe huyatengenezi hivi hivi, lazima ufanye tena research ya maswali utakayotengeneza. Maana kuna tafuta kero zinazowakera hao wanawake. Kwa hiyo nikatafuta kero, nikaongea na wanawake kadhaa, nikawauliza kuhusu nini kinatokea kwenye saluni. Wakatema nyongo, wakatema nyongo. Mimi nikachukua zile nyongo nikazigeuza kuwa maswali ili niweze kuona hizi nyongo ziko kwa watu wengi, ili niweze kutengeneza solution. Kwa nikatengeneza ile dondoo nikasambaza. Moja ya kitu ambacho nilikuja kupata feedback kutoka kwa wanawake wengi, wanasema jamani, saluni mtu unakaa watu wanapiga story hizo, husuku, unajua
Saluni zilikuwa za kike. Na mnaga redio. Unajua kabisa saluni za kike hazina redio.
Usukwi rafiki yangu, wakati mwingine usukwi story nyingi.
Na kati redio ni wao wenyewe, yeah.
Lakini pia ukija hata kwenye saluni za kiume ni hivyo hivyo, na sio saluni tu, biashara nyingi za Watanzania when it comes to customer care, unaenda kwenye duka unamuuliza mtu mara ya kwanza, hicho kitu shingapi?
Yaani wanasahau kilichowapeleka.
Anakwambia. Unasema na kile, anakwambia. Unachukua unacheki, mwambia hebu nichukulie ile pale. Jamaa anakwambia unanunua au hununui?
Sasa sio mteja, lakini mteja anguza bei leo. Kesho
Unanunua au hununui? Yaani wewe uko dukani unauza, hutaki kuulizwa bei
Ndio mara zote hizo.
za vitu. Exactly. Hata angekuuliza mara 40.
Kama wao online sasa nyewe ndo aga nazidi. Wateja online.
Kaka, nakwambia hivi, huwezi ukasema wewe sasa ukimjibu mteja hivyo. Hii kitu tunachokisema kwamba ujenge mahusiano na wateja. Unajua maana ya kujenga mahusiano na wateja, lengo lake ni nini? Uwe na kitu kinaitwa yes, customer retention, loyal customers.
Arudi tena.
Sio kurudi tena. Pia kuna kitu nikizungumza pale nyuma, word of mouth marketing.
Kwamba hiyo shati umetoa wapi?
Ehe.
Kwa fulani, yule. Na ndo ulizie mara 20 kweli.
Hivi unajua hicho ambapo wewe, hicho ambacho wewe unakerwa ndio mtu yeye anakimaximize na kuvuta wateja kwako, afu mnasema ni chuma ulete. Yaani wewe kutokuwa mvumilivu, kutokubali ufedheheshwe na mteja,
Wewe ushasemaga hata sometimes biashara ya kipaji bwana.
ndipo hicho ndicho kinachosababisha.
Vitu vingine.
Sasa ukishaingia kwenye biashara, ili usipate hasara, fuata taratibu za nini.
Sometimes ni kipaji.
Mimi wakati nimeajiriwa niliwahi kutukanwa na mteja. Yaani mteja alikuwa Mwanza. Sawa? Nitolee mfano hiyo. Alikuwa Mwanza, tumemuuzia pampu za kupampu maji. Sasa kule alipokuwa na pampu, walipampu zile pampu zilikuwa zichukue maji kwenye mto. Sasa haitakiwi uchukue kwenye mto yanayoteremka. Inabidi utengeneze sehemu ya tuame, kwa sababu yenyewe ikivuta na upepo inaenda kuua mechanical seal, yani ile shaft inachemka alafu inaua mechanical seal, alafu maji yanapita kutoka kwenye pampu kwenda kwenye engine.
Natoa.
Zikafa. Akapiga simu akasema anahitaji warrant. Alizinunua kwetu na nini. Kwa hiyo akazituma zikafika pale kutafuta vile vitu vilivyoharibika, ilikuwa mziki. Jamaa anapiga simu kutoka Mwanza ananitukana, ananiambia eti sifanyi kazi, nimekaa ofisini. Yaani kwa Mwanza kwamba ameniona niko ofisini hapa Dar es Salaam pale nimekaa.
Sifanyi chochote. Nikamwambia bro, nimesimamisha kazi zote. Mimi nilikuwa service supervisor kwenye kampuni yangu. Nimesimamisha kazi zote kwa ajili yako.
Kwa ajili yako.
Sasa akasema hamna wewe mchezo. Akanitukana. Sasa nipe namba za bosi wako, nikampa namba za bosi wangu. Baadaye bosi akapiga, sasa ngoja niunganishe na service engineer. Hapo bosi aishaniambia, Barete, unatukana wateja. Nikamwambia mkuu, wewe ulinifundisha kwamba customer never make mistake. A customer does not make mistake. Kwa sijawahi, yani mteja hakoseagi.
Okay.
Hiyo ndio principle kwenye customer care. Afanye chochote kwa sababu ni setting ya biashara.
Mteja akosei.
Inabidi uvumilie.
Yaani kama mkubwa vile akosei.
Ndio maana yake.
No.
Kwa hiyo nikamwambia mimi sijamtukana kwa sababu
Wanangu, subiri kwanza. Hawa wanaofanya biashara online tunasikilizana?
wanafanyaje hao,
Wanaofanya biashara online, unaposti mtu unaulizwa bei mara pili mara tatu mara kako block kakufanyaje?
utaniambia. Bwana sasa unanunua unanisumbua wewe. Sasa una block unafanya biashara. Mteja hakosei.
Mteja hakosei.
Najua watasema wewe hujakutana na wateja vimeo. Sasa ushamuita mteja kimeo.
Mteja hakosei. Yaani
Ukishamuita mteja kimeo ni mteja tayari. Vumilia.
hakosei. Ipo siku tu atanunua.
Kwa sababu kuna wewe hata wewe mwenyewe kuna sehemu unaboa. Sio kwamba you are perfect. Na kama unataka biashara jitahidi kumuuzia kila mtu so long as anataka kununua. Kwa hiyo jamaa alichukua ndege kutoka Mwanza akatua hapa. Akakuta nimeweka ma technician pale wamevua nguo, wanahangaika na pampu zake. Sijala. Lakini kabla hajaja aliunga kwenye conference. Boss alivyoniambia mimi namtukana mteja, akataka kama kukasirika. Nikamwambia boss, unga huyo mteja. Ila amemuunga tu kwenye conference. Cha kwanza akasema, am I speaking to the CEO? Akataja hiyo kampuni, siwezi kuitaja kampuni. Akaitaja. Kampuni yangu ilikuwa nzuri sana na wamenifundisha vitu vingi. Akaitaja. Director wangu akaniambia, yeah, I am. Akamtukana.
Akasema
Akamtukana. Sasa bosi kwa sababu yeye ndo ametufundisha kuwa patient.
Kwa
Nilijifunza maturity bwana ya mkurugenzi. Akakubali matusi yote. Akaambia, sure, it's your right, ni haki yako kunitukana kwa sababu I can understand you are frustrated. Najua. Kwa sababu ya mazingira haya na mazao yangu yanakauka nini nini, wapumbavu, matusi makali. Basi akamuelezea vizuri, akamwambia basi, akasema nakuja huko.
Njoo.
Akamwambia njoo, utakuta vijana wanafanya kazi na tunapambana kuhakikisha hivi vitu vinakaa sawa. Alipofika jamaa ndo anakuta vijana wangu wamevua. Mimi nilikuwa supervisor. Wamevua nguo, wanachapa kazi. Yule jamaa aliona aibu. Sasa wanaume wengine huwa hawajuagi kuomba msamaha, eti nisamee. Wanaume wengi ni wagumu.
Ukiona hivyo ujue kweli yani
Kwa hiyo akaninunulia matunda, nikajua mwanaume mwenzangu ameniomba nini? Msamaha.
msamaha.
Basi tukakaa pale nikamuelewesha nini na nini. Kwa hiyo ukishajiunga kwenye mambo yanaitwa biashara, cha kwanza lazima uwe na sifa kubwa inayoitwa sales. Lazima uwe muuzaji. Na kazi ya muuzaji lazima ajue bidhaa yake ndani na nje. Na lazima uwe na uwezo wa kucontrol hasira. Ndio maana tunapofundishwa kwenye sales kuna kitu kinaitwa nini? Emotional intelligence. Emotional intelligence lengo lake ni kucontrol hasira zako, kucontrol tabia zako, ili mtu akikuudhi uwe normal, mtu akikutukana uwe kawaida. Si unanielewa?
Mimi nikukatishe tu hapo hapo engineer.
Yeah.
Ile tarehe 1 mwezi wa 3 tulikuwa nafanya ile semina ya kihistoria ambayo tutaenda kuifuata tena Arusha. Unajua namba yangu hii inayoitaja huwa namba yangu personal kabisa, au sio bana, na nilifanya kuwa ya ofisi.
Okay.
Kwa sasa hivi bado naitumia, kwa ukipiga simu, ukituma message, tuna chat, tunafanyaje.
Okay.
Sasa nilianza kufanya hivyo kipindi tunaanza ile promotion ya Msiri Na Wana conference na nini bla bla hivyo. Sasa tumeposti tangazo.
Nakumbuka kuna mtu alinijia inbox.
Nimeposti tangazo na caption nimeposti. Alafu muda uyeti ilo tamasha ni lini? Jamani, hivi vitu. Na mimi nauza tangazo umeliona wapi? Mitandaoni. Si usome huko. Sasa nilikwambia kabisa sasa usifanye hivyo kabisa.
Uliniambia siku ile. Nikakwambia hapana. Ni kweli.
Bwana mambo gani? Wewe post tangazo umeona.
Ni kweli.
Umeona namba ya simu kwamba ni lini unakuja au unakujaje?
Kwa sababu na ndio maana ukiwa mkurugenzi na una mambo mengi, Sio vizuri kudili na wateja kwa sababu una distractions nyingi, yaani kuna vitu vinavyokuondolea concentration kiasi kwamba hautakuwa effective kuwajibu nini wateja.
Au tukuelekeze location. Hauruhusiwi.
Ndio maana tukue na msaidizi au na mtu ambaye anadili na nini wateja ambao ndio kazi yake.
Sure.
Kwa hiyo mtu akiuliza tu moja kwa moja unamconnect.
Yeah.
Ehe. Kwa hiyo sio vizuri wewe unafanya hiki unafanya hiki. Kwa hiyo vitu kama hivi unaanza kuona huyu mbona sasa ni msumbufu. Kila kitu mimi mwenyewe mwanzoni nilikuwa hivyo hivyo, lakini baada ya kujifunza nikagundua nikiona kitu hicho sasa huyu mtu haelewi, nitatumia muda mrefu kumuelewesha, nampa assistant wangu.
Ando, unajua hivi vitu tunajifunza.
Namwambia bwana, mpigie huyu mtu atakupa maelezo vizuri. Kwa hiyo ili uondokane na kuanza kuhoji intelligence yake uwezo wake wa akili.
Kweli.
Kwa hiyo sio vizuri. Kwa hiyo swala la kudumisha mahusiano na wateja ni swala la msingi Msiri kwenye biashara.
Sure. Sure.
Na wengi wanasema ni chuma ulete kwa sababu hawana kauli njema kwenye biashara.
Yes, yeah, sure.
Ukishakuwa na kauli mbaya kwenye biashara, hata kama una bidhaa nzuri, watu watakukimbia.
Watu wanaona.
Kwa hiyo ni bora uboreshe. Yaani unapohudumia watu vizuri, bro, nakwambia watu watakimbia kutoka huko kuja kwako. Yaani walio wengi customer care hakuna kabisa. Yaani wanaendesha biashara kwa kutumia tabia zao za nyumbani, wakati biashara inahitaji ujenge tabia zingine ambazo haziendani, sio za kwako.
Kwa mazoea.
Sasa kama hujafundishwa utajikuta hasira zako, kutokuvumilia kwako kuna hamia kwenye nini? Kwenye biashara. Mwisho wa siku wateja kila unayempata ananunua mara moja. Wakati kwenye biashara tunapambana tuhakikishe kila mteja tunayempata awe ni returning customer, awe anarudi.
Anarudi tena.
Na hapo ndipo ambapo panakusaidia wewe kujua kwamba these are my loyal customer. Hawa ni wateja wangu ambao huwa wanarudi kununua. Na wakati mwingine tunatengeneza program za kuhakikisha hawaondoki, wanaendelea kurudi tena.
Wewe.
Yep.
Bana. Nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja bwana dukani pale Sinza.
Ulipofungua duka.
Ukienda anza kamuita kwanza kama alikusikii vile unajikuta so huu vipi? Kwani unafanya vitu kama hivi? Tena kama bwana nimechoka, nimefunga duka nimechoka, au kama unaweza weka hela hapo utachukua bidhaa hapo. Yaani hajali.
Anasema hivi kabisa.
Hajali kabisa.
Ni duka lake.
Kwake.
Huyo amelazimishwa kufanya hiyo biashara.
Hajali. Na anakuambia mteja kwake fala tu.
Ha?
Si mteja kwetu mfalme, anakuambia mteja kwangu fala tu.
Na anataka fala mpera.
Hapo baadaye ndio uje kulalamika maisha magumu, hela imefungiwa ina nini na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Lakini ndio jinsi tulivyo
Lakini hayo ndio tuliyozungumza kwenye vipindi vya nyuma kwamba moyo, unakumbuka eh? Kwamba moyo wako ukishakuwa umeharibiwa utaharibu kila kitu.
Yeah. Kila kitu kabisa kabisa.
Utaharibu biashara, utaharibu kila kitu.
Yeah.
Yeah.
Bwana Ino Books anatusikiliza saizi hapa.
Okay.
Engineer, inabidi sasa kitabu chako kiende pale kwenye maktaba ya Ino Books.
Anakihitaji? Au wewe ndio unasema?
Biashara ni biashara. Sasa si ana library kubwa ya kuuza vitabu.
Yeah.
Watu wanaenda pale tofauti tofauti. Mimi ndo nakupa connection.
Hamna shida.
Kama hutaki baridi basi.
Hapana. Hapana, unajua sasa mimi ndo nauza, yeye hauzi.
I see.
Unakumbuka B2B eh?
Yeah.
Namna ya kufanya biashara na mtu na mfanya biashara mwenzio kuna utofauti kidogo.
Yeah, okay.
Yeah.
Sawa, nisome message mbili tatu basi doctor.
Sawa.
Eti doctor. Msiri na wana wa kuniita Dingoka mjukuu kutoka kipande cha Konga, Morogoro. But for now niko mashariki ya mbali katika harakati za utafutaji riziki. Insha Allah tuko pamoja mpaka muda wa mwisho. Injinia Kabenda namuelewa kuliko mtu yoyote. Kuliko mtu yoyote katika kutufungua fikra zilizofungwa bila malipo kabisa.
Asante. Asante. Asante.
Mungu awabariki sana.
Thank you.
Au vipi eh? Hiyo ustazi huyu anasema Msiri mi kwa hawa akina dada aisee, Allah awape maisha marefu. Okay, asante ustazi kutoka Morogoro. Umeona huyu hapa Elifazi Lazaro kutoka Kasulu Kigoma, mapema nishaifungulia ndani ya darasa hadi tamati, haina noma. Meseji za leo ziko chache kidogo, zingine tutaenda kusoma WhatsApp.
Yep.
Sasa dokta,
Endelea tu.
engineer utakuwa dokta au hivi?
Soon nitaipata hiyo.
Sasa engineer bwana, tuna dakika kama 7 hivi.
Yep.
Mimi nakupa dakika zako 5 ya za kumalizia malizia.
Sawa. Okay.
Shule nilimaliza, lakini kuna kitu nitaka niwashauri watu.
Ndio.
Hapa katikati nimefuatwa na watu wengi wana mitaji ila hawajui cha kufanyia.
Ndio.
Sasa haya mambo yanahitaji uzoefu wa hali ya juu. Ukishaona we huna mtaji, unatafuta mtaji, ujue kuna watu wana mitaji kwa sababu mtaji kuingiza kwenye soko sio kazi rahisi, kwa sababu unaweza ni hela umeitafuta muda mrefu, halafu unakuja unaipoteza ndani ya muda mfupi.
Sure.
Sio jambo zuri.
Sure.
Kwa hiyo moja ya program ambazo mimi huwa nafanya ni kuhakikisha mtu namshika mkono, tunaenda hatua kwa hatua, miezi 3 hadi miezi 6. Mtu anaenda hatua kwa hatua.
Kwa hatua.
Sasa inategemeana na uwezo wa mtu, uwezo wako wa aidha biashara yako imefika level gani, au una ufahamu wa biashara kiasi gani, ulishawahi kujaribu ikashindikana, au ndo unaanza kabisa. Na kuna wengine wanakuja na mtaji, hana biashara, anasema anataka awekeze, alafu baadaye anasema nikishawekeza mimi sasa mwisho wa siku nataka niwe na uhuru wa kifedha, nimeajiriwa, nimepata pesa, nataka niwekeze baadaye niwe. Mara nyingi huwa nawashauri watu ni bora uanze taratibu taratibu ukiwa kijana kufanya biashara, kwa sababu umri ukienda kufanya biashara, nguvu ya mikiki mikiki ile, kwa sababu biashara ina mikiki mingi inapungua.
Nakuwa ipo. Yeah, sure.
Kwa hiyo ili usikosee, unahitaji business consultant, na mimi nipo jamani, ndio kazi nafanya, ndio maana natoa elimu free
Basi. Ili uje tuongee vizuri.
ili ujue kwamba ninaweza kukusaidia. Kuna wengine wanasema huyu jamaa tuonyeshe biashara zake, mtazijua siku moja.
Na haina haja ya kujua huduma zako. Kuna watu wanasema nakuwa nazitumia lakini yeye hajui kama ni wewe.
Hajui.
Na wala haina haja kuaminisha.
Halafu ukishajua mtu mwingine anasema, oh, unaongea wewe, watufundishe kina Mo. Mmoja nilibidi tu nimsaidie, nikamwambia hivi, hivi Mo akiongea utaelewa? Kwa sababu utamuelewa Mo kweli na biashara anazofanya, akiongea utamuelewa.
Yeye nao kipaji na yeye. Utamuelewa kweli wewe?
Yeah. Kwa hiyo kama hivi navyoviongea tu unaona kama havieleweki.
Unielewi.
Maana mtu wa Tanzania anasema wewe huna hela, kwa hiyo huwezi kufundisha. Mbona walimu wa shule ya msingi walitufundisha tukafika vyuo vikuu, kwamba haimaanishi yeye ni mwalimu. Kwa hiyo sio kila mtu anayefundisha lazima wamefanya. Japokuwa mimi nafanya biashara, lakini hata kama mtu hafanyi biashara, lakini anakupa mifumo, principle. Yeye amesoma kwa niaba yako ili wewe akurahisishie kuelewa.
Okay.
Kwa hiyo ni vizuri uweze kuniona. Naweza kuwapa namba yangu 0743 0743 11 96 99, 0743 11 96 99.
Ndio. Watu wengi wanaomba sana namba yako.
Ninapenda sana ukituma message kwenye WhatsApp au ya kawaida kuliko kupiga.
Sawa sawa.
Yep.
Bana.